Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello, habari, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama. Asante sana kwa support zenu, mnaendelea kunipa. Instagram natumia Leonia Mama, Facebook natumia Leonia Mama. Leo nataka tuongelee vitu ambavyo vinaweza vikakukosesha imani labda kwa mume wako, vitu ambavyo vinaweza pia vikakukosesha furaha ya ndoa, lakini pia jamii ya mume wako ikakuchukulia tofauti. Yaani kuna tabia ukiwa nazo mwanamke, achana na tabia za kusema si utamdharau mume, utafanya nini utafanya nini, lakini kuna vitabia vidogo vidogo mwanamke ukiwa navyo vinakukosesha heshima kwenye familia ambayo unaenda kuolewa. Watu wanakuwa wanakuchukulia tofauti na vile ambavyo walikuwa wanakupokea. Mfano, wewe ulikuwa unaonekana mwenye tabia nzuri njema sana, lakini unapoenda kwa mwanaume unabadilisha tabia. Kitu cha kwanza ambacho kinatesa wanawake wengi ni chuki. Yaani chuki, kuchukia ndugu wa mwanaume. Asilimia kubwa ya wanawake tunachukia sana ndugu wa mwanaume sana. Lakini hawa wenzetu wanaume wao hawawezaki kuchukia ndugu zetu hata siku moja. Na watu katika watu ambao wanafaidigi sana matunda ya ndoa ni upande wa mwanamke. Upande wa mwanamke wao wamekuwa ni watu wa kufaidi sana, kwa sababu hata mama akizaa mtoto wa kiume anasema nimemzalia tu mwenzangu, kwa sababu anajua kwamba kwa vyovyote vile mtoto wake lazima awajibike kutunza familia ya upande wa mwanamke sana kuliko familia ya upande wa mwanaume, upande wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa unakuta wanawake tunapoenda kwenye ndoa, baada ya kwenda kutengeneza, sisi tunaenda kuharibu familia za watu tulizozikuta pale. Mfano, ulimkuta mwanaume anampenda mama yake. Kipindi wewe hajakuoa, mawasiliano mazuri na mama yake yalikuwepo. Lakini shoga yangu, toka uolewe wewe kwenye hiyo nyumba, umeenda kuvuruga amani. Amani tena pale hamna. Unamzuia hata mwanaume kupata nafasi ya kuongea na mama yake. Aidha, mama yake amekuja, wewe ni kununa tu. Unajua ni kununa, kupiga piga watoto ovyo. Yaani yeye tunaita chuki ya waziwazi. Ukiwa na tabia ya chuki, haki ya Mungu tena, ndoa yako utaiona mzigo. Familia ya mwanaume haitakupenda kamwe. Lakini tabia nyingine, uchoyo. Mashemeji wengi au sisi wanawake wengi ni wachoyo sana. Halafu cha ajabu, uchoyo tunaufanya upande wa mwanaume tu. Upande wetu sisi hatufanyagi uchoyo. Uchoyo inachomaanisha ni kwamba aidha mama amekuja na shida na wewe uwezo wa kumsaidia unao, ila kwa sababu una roho ya uchoyo, hutaki umpe, unaanza kumwambia hamna, si kikaenda kikarudi. Lakini uchoyo mwingine unatukosti sisi watoto wa kike ni uchoyo wa chakula. Amefika ndugu wa mwanaume, utajizungusha. Kama alikuta wanapika nyama, hiyo nyama itatiwa maji, itapikwa kama vile maharage, mpaka unakuta nyama imerojeka kabisa. Yaani haifai kwa sababu tu ya uchoyo. Ndio hivyo unaendelea kuchochea tu, unachochea tu uchoyo wa kuwanyima watu chakula. Lakini kisha kushuhudia familia nyingine, shemeji anathubutu kumwambia shemeji kwamba hapa hawe hatujakuhesabia. Yaani ukitaka uishi vizuri na familia ya mwanaume, nitakuja niongelee hayo. Wewe niongelee kwanza huku ambako tunaharibu kwamba uchoyo, wanawake wengi sisi ni wachoyo. Lakini kitu kingine, mdomo sana, maneno sana. Yaani unaongelea maneno ni kwamba ndugu mwanaume anavyokuja unakuta wewe unaongea unaongea, yaani kama umewezeshwa betri, inakushusha thamani. Lakini vile vile inaonekana wewe ni mwanamke mcharuko sana, hujatulia. Yaani uongee sawa, lakini ongea usivuke. Yaani usiwe sasa kuanzia asubuhi mpaka jioni kusimulia story hii, kitoka hii, kiingia hii, kitoka hii. Kuongeaji sana, yaani ndio uongeaji uliopitiliza. Huo pia si mzuri kwenda kuufanya si kwa ndugu wa mwanaume. Yaani jaribu kuficha makucha yako. Lakini kitu kingine, uchafu. Ujue hamna kitu kinachomshusha mwanamke thamani ukweni kama uchafu. Umpeleka ukweni wenyewe unakuta taratibu za pale ni wasafi. Wewe unaenda sasa unaanza kuleta uchafu wako. Uogi mpaka mwanaume akukumbusha, hivi muda wa kuoga au pengine ufanye vitu kwa usafi. Mfano unaenda nyumba nyingi, nyumba za hawa wakwe zetu unakuta ni pasafi sana, wanajideki nini. Sasa wewe usafishe nyumba kwenye ubora ile wa hali ile uliyoikuta. Au mfano umekuja kwako wanakuta kila kona pamezagaa mapampers, kila kona pamezagaa manepi ya watoto, kila kona yani vitambaa vimefia rangi havijulikani. Kwa hiyo uchafu unaweza ukaenda kukufanya wewe ukawa si mke bora, ukaenda kuonekana huko kwa wako kwamba wewe sio mke bora pamoja na ndugu wa mwanaume. Lakini kitu kingine, umbea.
Yaani mwanamke ambaye hujui kubeba tu, si yani sisi kweli ni wambea, lakini kuna wakati unafika tuwe tunapembua mambo. Mfano, wifi yako amekuja akakwambia, unajua wifi wenyewe wako wengi, pengine wifi anakuletea ubuyu wa wifi yako mwingine. Sasa wewe baada ya kupembua na kuumeza, wewe unataka uende ukamfikishie ujumbe. Kiukweli tabia inakela sana, hasa mawifi. Mimi ninavyokuja kukwambia simaanishi uende ukamuulize. Kwa kama mwanamke utakuwa na tabia ya umbea umbea, we ukweli utachukiwa, kwa sababu kweli unatakiwa uwe mficha siri. Hata kama umeona tukio, hata kama umeona shemeji yako yuko na mtu, nyamaza, kwa sababu hayakuhusu. Lakini sasa unataka hiki ujue, hiki ujue, kile ujue, utaonekana we ni mbea, mwisho wa siku thamani yako itashuka. Kumbe ukweni huku unatakiwa mtu uende ukiwa na tabia hizi hapa, uwe na tabia njema. Tabia njema ni kwamba uwe binti msikivu, binti ambaye hata kama ulikuwa una tabia, lakini ukifika kwenye ndoa jifunze kuwa mwelewa. Alafu jifunze kumpenda mama mkwe, sababu saa zingine nasema wana ya wako na wenyewe wanaendekeza, ukiwaendekeza hawa inakuwa, lakini jifunze kumpenda. Kujifunza kumpenda mama mkwe, mume wako pia atakupenda, mawifi pia atakupenda. Kujifunza pia kumheshimu mama mkwe, kumnunulia na yeye zawadi. Mfano, umepewa 100,000 kwenda kufanya shopping ya mama yako mzazi, mwambie mume wangu hii tutaigawa, nusu mama yako, nusu mama yangu. Sina mama alikuzaa kama mimi nilivyozaliwa. Kwa ukiweza kutengeneza hivi, mwanaume atakupenda na hakuna kitu utakosa kwenu, kwa sababu ataona mbona hata kwetu tunafanya. Kwa hiyo jitahidi kugawa haki sawa, upendo uwe sawa. Kama unavyompenda mama yako mzazi, basi nenda kampende na mama wa mwenzio. Hiyo itakusaidia kuishi vizuri kwenye ndoa na jamii kukuelewa. Hata kama watakuwa wenyewe ndo wakorofi, bado watu watasema yule binti hana matatizo. Na hata ukikorofisha, watakukorofisha huku wakijua kwamba wanakuzingizia. Unaelewa? Lakini kitu kingine, kuwa na moyo wa utoaji, usiwe mchoyo, usibague watu, yani usibague kwamba hawa sisi shemeji zangu tu mimi. Hapana, usiwe mchoyo. Pika chakula cha kutosha. Umeshaona wageni wamefika nyumbani, amka, nenda jikoni, waandalie chakula, wape wale, waonyeshe chumba cha kulala. Labda wenyewe waseme hatulali, wape maji waoge. Wanatoka na sifa kwamba kaka ameoa, mama fulani, mama fulani yule ni mtu mzuri. Inakutengenezea status nyingine. Hata siku mwanaume akisema sikutaki, sikufanye nini, watu wanasema lakini huyu mwanamke unajua, yani ni mwanamke mzuri. Hata kama mtaachana, mwanaume akioa utasikia hamna mwanamke kama mama fulani, yule mwanamke wacha tu bwana, mwanamke mzuri. Jinsi unavyowatengeneza ni kitu kidogo sana, akigharimu hata yani akiwezi kukugharimu kwenye maisha kama tu utaacha uchoyo wa chakula. Huu ndo unawafanya watu wengi waonekane wabaya, kwamba siwezi kwenda kwa shemeji hanipikiagi, hasa vyakula ananunua kaka yake, hela anatoa kaka yake, shida ni kupika, isikufanye wewe uonekane mchoyo. Alafu kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye mwanamke, usiwe mbea, kama vile nilivyokuambia. Jua kutunza siri za mawifi, mashemeji kukuletea hata michepuko sita sita. Usitake eti leo kukuletea huyu mwanamke anakuambia shemeji huyu mke mwenzio, kesho akileta mwingine na yule wa siku ile. Hapana, wewe fanya kama hujui, kama mgeni na wewe hujazoea hayo mambo. Kumfichia nini siri? Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye si mbea mbea, ukawa mtu ambaye huna matusi, mtu ambaye huna dharau, mtu unayecheka tu mgeni kaja, mtu ambaye huna maneno ya kukela, si muongeaji hile ukapitiliza, itakusaidia kwenye ndoa na ndugu wa mwanaume watakupenda, wataona kweli mtoto wetu ameoa. Lakini vile vile mavazi huwa unaangalia, kwa sababu unavyoenda kuolewa unaangalia kaja nani. Ukiwa na mume wako unaweza kuvaa gauni chochote, lakini kuna wazazi ambao tayari bado wameendelea, atakuta amevaa suruali kwao inakuwa sawa. Niongelee wazazi ambao wao bado hawajaendelea. Kwa hiyo kama mkwe anakuja nyumbani kwako, jitahidi usianze kuonyesha mahaba mahaba sana na mume wako, kwamba muda wote sijui kula, sijui hivi, si vizuri mbele ya mzazi. Na mavazi yako pia jitahidi kuvaa mavazi yenye heshima ili endelee kujengeka heshima yako. Sawa eh? Asanteni, bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.